Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na somo letu zuri kabisa la fiqh na bado tupo katika masail mbalimbali ya imam na maamum. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaingia na suala la mafungamano, yani irtibat salati al-ma'mum bisalati al-imam, mafungamano yaliyopo baina ya sala ya maamum na sala ya imam. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka kaul yenye kutegemewa mbele mashekhe wetu kuwa ni kauli ambayo inayosema kwamba mafungamano ya sala ya maamum na sala ya imamu wake ni mafungamano yaliyokuwa sahihi, imma katika kuthibiti sala au kuharibika kwa sala. Ikiharibika sala ya imam, kwa lugha nyingine, basi sala ya maamum imeshaharibika. Ikitengenea sala ya imam, basi sala ya maamum vile vile imetengenea. Kwa hivyo haya ndio mafungamano baina ya sala ya imam na maamum, na wakathibitisha kwa dalili nyingi. Miongoni mwa dalili hizo kwa imam ndio mwenye kuchukua masulia au yeye ndiyo mwenye kubeba majukumu ya baadhi ya matendo ya sala ambayo anayatekeleza yeye, basi maamum na yeye anayatekeleza. Kwa hivyo lazima awe katika mafungamano hayo. Jambo la pili, wamesema kwamba maamum hana haki yeye kumtangulia imamu wake katika jambo lolote katika matendo ya sala, ikiwa ni kauli au ikiwa ni vitendo. Tena wakasema falau ta'ammadahu au falau taqaddamahu mutaammidan fasadat salatuhu, na lau kama maamum atamtangulia imam kwa maksudi, basi hukumu ya sala yake itakuwa imeharibika. Jambo jingine ndugu zangu Waislamu, kwa maamum ikiwa ni msafiri, ni lazima kwake yeye anapokuwa anasali na imam ambaye ni muqim, ni mtu ambaye mkazi wa pale, basi atasali naye raka ngapi? Nne, bilijmaa. Na haya ndio makubaliano ya wenye ilmu. Ma anna al-asla, pamoja na kwamba asli ya huyu msafiri yeye asali raka mbili tu, lakini madamu amesali nyuma ya imam na imam ni mtu ambaye muqim, ni mkazi wa pale, yeye anasali raka nne, basi maamum hata ikawa ni msafiri, basi itakuwa sala yake sasa ishafungamana na sala ya imam, ambapo atapaswa kusali raka nne. Naam. Na jambo la pili ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, innama ju'ila al-imamu imaman liyutamma bihi, hakika amejaliwa na kufanywa imamu kwa ni imamu ili atimiziwe, kwa lugha nyingine ili atimike au atumike kwa ajili ya swala hilo. Kwa hivyo faidha salla qaiman, atakaposali mmoja wenu hali ya kuwa qaiman, yani yakusudia imam, atakaposali imam qaiman, hali ya kuwa ameinuka, fasallu qiyama, na nyie salini hali ya kuwa mmeinuka. Wa idha salla qa'idan fasallu qu'udan, na atakaposali hali ya kuwa amekaa kitako, atahiyatu na mengineyo, basi na nyinyi salini hali ya kuwa mumekaa kitako.
Walaula irtibatu lama saqata almamum, na lau ingekuwa hakuna mafungamano baina ya imam na maamum, basi ingeondoka yule maamum, ingeondoka hukumu ya nguzo katika nguzo ya sala, na ni alqiyam, kusimama. Kwa hivyo hadithi hii imezungumza kwamba atakaposimama na nyie musimame, atakapokaa kitako na nyinyi mkae. Kwa hivyo hakuna kutanguliana, na yeye ndio anabeba masulia imam juu ya anaongoza. Wallahu a'lamu wa ahkam.